Kama unakumbuka misimu miwili iliyopita tulikuwa tunahangaika sana. Yaani akiwekwa nje Ditram Nchimbi watu wanapiga kelele. Ndio mshambuliaji tuliokuwa naye. Tulikuwa tuna Yikpe. Tulisajili wale kwa ajili ya kufunga lakini walikuwa hawatupatii kitu tunachokihitaji. Kwa sasa hivi amekuja Mayele anafanya kile ambacho kweli tumemsajili kwa ajili ya kukifanya. Kwa hiyo tunafurahi, na niliwaambia mwanzoni kabisa mliponihoji mara ya kwanza nilisema kwamba yawezekana msimu huu tukapata mfungaji bora akiwa na magoli mengi zaidi ya msimu uliopita. Na ndivyo inavyoelekea. Sasa hivi tayari ni goli 10 na ngapi? 13. 12, 13. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ana goli 3 kufikia zile za msimu za msimu uliopita. Umeona? Kwa hiyo maana yake ni kwamba na mechi ni nyingi zilizopo mbele yake. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunaweza tukaona amefunga magoli mengi zaidi kuliko ya msimu uliopita. Kwa hiyo sisi tunafurahi na kama wananchi tunaendelea kutamba mjini.
Uzi mweusi.
Uzi mweusi ni dhana. Uzi mweusi ni dhana. Watu wasiogope, uzi mweusi ni dhana. Na katika jezi za Yanga katika msimu uliopita, Yanga alicheza mechi 6 akiwa amevaa uzi mweusi na hakupoteza zote, ila hamkunotice. Nadhani waandishi hamkunotice.
Zina siri gani hizi jezi?
Tulicheza mechi 6 hatukupoteza. Tulianzia mechi na KMC na zingine. Hata sasa hivi sema sasa hivi tunapiga kelele kwamba jezi nyeusi, jezi nyeusi. Lakini ni jezi ambazo ni jezi kama jezi zingine tu. Kikosi ndio kilicho bora zaidi, sio nguo.
Hazina siri yoyote. Bwana Bumbuli, mtoboe hiyo siri.
Hapana.
Kunacho kitu.
Hapana, yani jezi ni jezi tu, isipokuwa kikosi ndio kiko bora zaidi.
Kwa nini nazing'ang'ania kila mechi bwana?
Nani akasema anazing'ang'ania?
Sisi tunaona hapa watafutana na jezi nyeusi.
Kanuni inasemaje? Nendeni mkasome kanuni mjue zinasemaje.
Lakini afisa habari wa bodi ya ligi alisema kwamba hairuhusiwi kama mechi nne na kuendelea kupitia moja ya chombo cha habari Bumbuli.
Ana uhakika na kanuni? Mbona anaendelea kuvaa Yanga? Timu mwenyeji anachagua jezi ya kuvaa akiwa mwenyeji. Sawa? Anachagua bana, mimi jezi zangu ni za blue. Kwa hiyo wewe kama jezi ya blue timu mgeni unabadilisha. Kwa hiyo Yanga akiwa mwenyeji atasema bana, mimi ni mwenyeji, jezi zangu ni nyeusi. Kwa hiyo hakuna kanuni inayomzuia kuvaa jezi nyeusi. Ingekuwepo kwa fitina na kelele zilizopo nje wangeshazuiliwa.
Kwa hiyo zitavaliwa tu.
Esi ni jezi za Yanga. Tuna kiti tatu. Kijani, njano na nyeusi. Hizi huwa hatusemi home and away. Tunasema hivi, namba 1 ambayo tutaitumia ni kijani, namba 2 ni njano, namba 3 ni nyeusi, third kit. Lakini haimaanishi kwamba hiyo third kit ndo jezi ambayo hatutakiwi kuitumia kabisa. Tunaweza tukavaa njano. Mwaka jana tumevaa sana jezi za njano, au hamkunotice? Lakini jezi ya njano kwa kawaida kwa Yanga, jezi ya kijani ndio huwa home, ya njano inakuwa away, na hii nyeusi inakuwa third kit. Mwaka jana tumevaa zaidi jezi za njano kuliko mechi ya Mwanza. Ujue sisi tulikuwa wenyeji mechi ya Mwanza.
Na kupiga dabi ile.
Tulivaa jezi ya njano, unakumbuka? Kwa hiyo jezi ya njano tulivaa sana mwaka jana. Lakini ile ilikuwa ni second, sio jezi ya nani, sio jezi ya home, ni jezi ya away. Kwa hiyo hakuna hicho kikanuni ambacho kinasema sijui lazima uvae jezi uliyosema ya nyumbani. Ingekuwepo waishapiga fitina saizi ishabadilisha jezi.
Bumbuli, ulisema kwamba Yanga wamekuja kukamilisha tu ratiba kwenye mchezo wa leo. Hii inatudhihirishia kwamba mchezo wa leo ulikuwa ni rahisi kwa upande wenu.
Sijasema kuja kukamilisha ratiba. Nimesema hivi, tumekuja kufanya kile ambacho wao tunakifanya dhidi ya Coastal Union, kumfunga. Kwa sababu historia inasema hajawahi kushinda hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tulikuja tukijua kwamba tunakuja kushinda. Yaani hakuna Coast ambaye anaweza kuifunga Yanga akiwa Dar es Salaam. Na hata wewe huko Mkwakwani unakosema kugumu, Coast ameifunga Yanga katika kipindi cha miaka 10, ameifunga Yanga mara 2 tu. Mara zingine zote hizi anapata sare anafungwa pale pale Mkwakwani. Kwa hiyo nilichokisema ni kwamba hapa Coast alikuwa anakuja kwa ajili ya kufungwa tu. Hana historia hata ya kupata sare.
Bumbuli, mchezo unaofuata unaenda kucheza dhidi ya Azam FC. Unawapa labda taarifa gani wana Azam wanapokuja katika uwanja wa Benjamin William Mkapa?
Wajipange. Kwanza ni kina nani hawa Azam FC? Kina Zaka, Zakazi, na maana hawana mashabiki ujue. Sisi mashabiki wa Yanga tunazungumza na mashabiki na timu yenye mashabiki wenzetu. Azam sijui kama wana mashabiki. Kwa hiyo niwaambie kina nani? Hao wachache waliopo, niwaambie jamani, jipangeni Azam, mnakuja kukutana na Yanga ambayo yuko moto. Yaani Yanga iko moto. Na tunapotaka jambo letu, sasa hivi Yanga anataka ubingwa tena kwa mara ya pili. Kwa hiyo kama Azam ndio kimbelembele wa kutufuatafuata hapa mkiani, inabidi tumfunge ili tumwache. Na nishamwambia Ally Kamwe kwamba na zile password za kuwafunga Azam kwenye uwanja wa Chamazi. Kwa hiyo atakuja kuzichukua.
Nishukuru sana.
Asante.